Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Picha pamoja na videos ambazo zilisambaa mtandaoni kwa kasi kubwa sana zikimuonesha nabii ambaye anasemekana anaishi Dodoma akifanya mambo ambayo yanaenda kinyume na dini ulimwenguni kote. Leo tarehe 22 kuna taarifa ambayo imetoka na inasema kuwa serikali ya Tanzania kumshughulikia Nabii Tito. Mkurugenzi wa idara ya huduma za sheria wa Wizara ya Mambo ya Ndani anayefahamika kwa jina la Marlin Komba amesema amtambui mtu anayejiita Nabii Tito na kwamba hajajisajili kanisa lake katika ofisi ya msajili wa taasisi za dini Tanzania. Na Marlin Komba amesema serikali imeona vitendo ambavyo anafanya nabii huyo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram na mingine mingi, na serikali imeanza kuchukua hatua. Nitaenda kunukuu maneno ambayo Marlin Komba amepata kuongea. Okay. Amesema, ninachoweza kusema ni kwamba hakuna mtu yoyote anayezuiwa kuongea hapa nchini. Mwache aongee anavyoweza, ila serikali imeshaona anachokifanya na yanayoendelea mitandaoni, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Hayo ni maneno ya Marlin Komba. Na kwa wale wote ambao hamjapata kujua historia fupi ya nabii huyo, anafahamika kwa jina la Tito, anaishi Dodoma na amepata umaarufu mkubwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii haswa Instagram. Kuna peji mbalimbali zimeposti na zinaonesha kupinga vikali vitendo ambavyo Nabii Tito anafanya na kusema kwamba vinadhalilisha dini ya Kikristo na dini nyingine zote nchini Tanzania. Asante sana, endelea kutazama Hot Chamber, toa maoni yako juu ya Nabii Tito. Ni mimi HD Hansi David, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu za kila siku. Asante.